Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa leo ni Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 10, na tafakari yetu inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10, sura ya 13 aya ya 10 hadi ya 17. Yesu yuko katika sinagogi. Katika sinagogi Yesu ni siku ya Sabato na anapata fursa ya kumponya mwanamama ambaye ameugua kwa siku nyingi, na baada ya kumponya manake anamfungua katika mateso ambayo anayo, ambayo yanamtesa siku zote. Sasa kinakuwa ni kama vile skendo au kitu ambacho kinawakera viongozi wa sinagogi. Tunaambiwa kwamba katika Injili kiongozi yule wa sinagogi anakasirika. Anakasirika sio kwa sababu amemponya, bali anakasirika kwa sababu amemponya siku ya Sabato. Anaumia na anachukulia kama vile ni kitu kilichomkwaza sana. Na Yesu anatoa fundisho kwa sababu hawa ndugu walikuwa wanaamini kabisa kwamba ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya 14 kwamba siku ya Sabato ni siku ya kupumzika, siku ambayo hatutakiwi kufanya kazi, siku ambayo iwe ni binadamu wala mnyama hatakiwi kufanya kazi. Anawapa mfano, anasema kama mwanambuzi au mnyama ambaye anahitaji kufunguliwa siku ya Sabato kupelekwa malishoni, ataenda? Wanasema ndio. Kama mnyama anafunguliwa, je, inakuwaje kwa mwanadamu? Yesu leo anataka kutufundisha kitu kikubwa ambacho mimi na wewe mara nyingi tunakisahau sana na tunakuwa tukiangalia kwa udhati. Mara nyingi tunakasirika watu ambapo wanapata neema bila utaratibu. Mara nyingi tunaangalia sana sheria. Mara nyingi tunaangalia sana tamaduni zetu, mila zetu. Tumefungwa na mahali ambako tumetoka. Tumefungwa na sheria ambazo tumejiwekea. Tumefungwa na mila na desturi zetu. Taratibu zimetufunga. Tunasahau kwamba mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu sheria inayofahamika ni upendo peke yake. Kama yote hayo tukiyafanya kwa upendo, basi upendo uwe kifungo chetu. Tusifungwe na sheria ambazo zinatunyima kutoa huduma kwa mwanadamu. Tufanye juu chini, kitu ambacho pekee kinachoweza kikatufunga iwe ni upendo. Tuwe katika kifungo cha upendo. Haya mambo mengine ya taratibu tuyafanye na tusisitize kweli kufanya taratibu kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu, kwa ajili ya kusaidia mwanadamu amfahamu muumba wake, amfahamu Mwenyezi Mungu. Sheria zisituhamishe mbali na Mungu, zisituhamishe mbali na huduma za kijamii, mbali na mwanadamu. Mwenyezi Mungu atupe jicho la kuangalia sheria zote katika jicho la kiimani, jicho la rohoni, ambapo basi litatufanya sisi tuwe karibu na Mwenyezi Mungu na karibu na jirani. Asanteni sana, napenda kuwatakia siku njema.